Alikiba amekerwa na kitendo cha Gigy Money kuendelea kumwongelea siku hadi siku, na kikubwa anachomwongeleaga huwaga anasema amedate naye. Sasa leo ametoa warning na kuandika, Gigy Money, iwe mwanzo na mwisho wako leo kukusikia unaniongelea kwenye mitandao na vyombo vya habari kuwa umetembea na mimi. Sijawahi kuwa ex wako. Stop this nonsense now. Haijawahi kutokea mimi kutembea na wewe na kuheshimu, ila wewe unanivunjia heshima. Sina namba yako wala mazoea na wewe. Next time sheria itaongea. Alikiba amemind bwana baada ya Gigy juzi kuhojiwa kuhusiana na yeye kudate na Alikiba, na akawa amekiri kabisa kwamba ni kweli yeye alitembea na Alikiba. Lakini pia nikukumbusha way back, Gigy alishawahi kusema kwamba ametembea na Alikiba pamoja na Abdukiba, kitu ambacho Alikiba kimemkera ama kinazidi kumkera kila siku, lakini amenyamaza yeye, ila mwishowe sasa ameona aongee whether ni kweli ama sio kweli kwa hicho anachokizungumza Gigy, lakini kiukweli kabisa kinamshushia heshima Alikiba.
Mapenzi is natural. Mimi nimetembea naye ukweli, nitarudia mpaka anakufa. Ni Ali Kiba, sio Diamond. Mbona muelewi? Kwa nini mtakawe muongo niseme sijui chochote and that is it.
So hiko ndio kitu ambacho kimemkasirisha Alikiba. Lakini tukirudi way back, ukisikiliza hii interview ambayo imefanyika miaka mingi iliyopita, utamsikia Gigy akizungumza juu ya kitu ambacho alishawahigi kukifanya kuhusiana na Alikiba. Lakini pia endelea kubaki hapa ili uweze kusikia pia Gigy akisema ametembea na Diamond Platnumz, wakati huo huo machawa wa Wasafi wakimtetea Diamond kwamba hajawahi kutoka na Gigy Money.
Hivi ni kweli ulala na Abdul na Alikiba?
Kawaida eh.
Wote mtu na kakake?
Kwani mimi kutana nao si muda mmoja?
Aha, mida tofauti.
Na sikuwa najua kama ndugu.
Kwa unajua?
Kwa sijui. Kwa nafikiri kila mtu anajiandika mtandaoni kazi sisi ni ndugu, hamna hivyo vitu vipo tu kwa sababu. Alafu sasa hivi maisha sasa hivi mtu akitana kazi ni kazi nao waogope sana. Madem tena waogope sana. Hamna ukazi.
Kwa nini?
Basi tumesha fake. Mimi sikuwa najua muda ambao hata kama ni ambaye alikuwa labda na makosa tuseme ni Alikiba. Sababu alikuwa anajua mimi na mdogo wake. Mimi nilikuwa sijui.
Ah, kwa hiyo ulianza na Abdul Kiba. Alafu baadaye ndo akaja Alikiba. Mwaka gani? Iko nyuma huko kabla hujawa maarufu.
Mbali sana. Sijapata maarufu.
Okay.
Yes, so hivyo ndivyo ambavyo Gigy siku zote amekuwa akizungumza kwenye vyombo vya habari, na Alikiba amekuwa yuko kimya siku zote, haongeagi chochote. Lakini sasa naona this time wameona hii imezidi, kwa sababu mnakumbuka mwezi uliopita kulikuwa kuna party ile ya Alikiba Marioo, na walimwalika Gigy na walipati, mambo yalikuwa mazuri tu. Alikiba akajua yameisha, akajua wataanza na mwanzo mpya, lakini cha ajabu anaonekana Gigy anafanya tena mambo yasiyoeleweka. So kwenye hii party ndio Alikiba alikuwa yuko na Gigy Money hapa, wakakutana wakasalimiana na watu tukajua kweli mambo yameisha, kwa sababu mpaka watu wanakutana wanasalimiana wanaongea, that means wako good. Lakini kama mmeona juzi, jana pia Gigy amesema kwamba yeye ametoka na Diamond Platnumz, amesema sawa, na Juma Lokole akakanusha. Nataka tumsikize Gigy kwanza. Wewe sikiliza, ameongea kwa code, lakini kama wewe ni mtu mzima na una akili zako utaelewa basi anachokimaanisha Gigy.
Eti huyo Dangote kwamba eti kazunguka kwa watu wangapi aje kushtuka. Wewe atakuja kukushitua, usiongee hivyo, nitakushitua. Mimi sipendi mashindano, mtu asinidharau kwa kuisi wewe keki, mimi kitumbua. Baby don't, yani oya do, oya bega bega, don't do that to me. Yani wewe ungeongea kweli, mimi na wewe tumetoka wote wote, mimi na wewe kidimbwi, ukasema Simba panda, Simba kwamba panda na Gigy, mimi tumepanda gari. Yaani bwana wako akakataa kupanda naye kwenye gari, nilipanda mimi na wewe kwenye gari yake, akapanda yeye kwengine. Kwa nini sija kaka kati pale kama najiamini kwa mimi na wewe? Umange naye kuna mpaka anaongea ukweli huyu, nitampa hela mimi.
Sasa haya ndo mambo ambayo Gigy amezungumza. Huyu Mange kama anaongea ukweli sometimes nitakuja kumpa hela, halafu ameadmit pia ametoka na Alikiba. Sasa Juma Lokole hapa bwana anatetea ugali wake. Si mnajua Juma Lokole mbea wa taifa, lakini hawezi kukaa kuthubutu kuongelea vibaya bosi wake. Sasa sikiliza fakti za Juma.
Hajawahi kuwa naye kwenye mahusiano, anamheshimu kama dada yake. Hajawahi kiukweli. Hajawahi, hajawahi, hajawahi.
Kule kaandikwa kwamba amewahi kutoka na Gigy.
Hajawahi. Kule kaandikwa hivyo.
Okay.
Na kwenye ile house party na hata ni house party na nile alikuwepo.
Nani?
Zuchu alikuwepo.
Okay.
Na kwanza walikuwepo busy na mambo akina Abdukiba.
Sasa hapo Juma Lokole anajaribu kusafisha hali ya hewa kwa sababu kama mnavyojua Simba ni mtu mkubwa bwana, Bigi, anaitwa Bigi President, rais. So hawezi kuja kwenye social media na kuanza kujitetea kwamba oh, mimi sijafanya hivi, sijafanya hivi. So Juma Lokole ndio msemaji. Ehe, kwa hiyo amekuja amemzungumzia bosi wake, ameongea kitu ambacho kilikuwepo kwamba kweli walikuwepo kwenye nyumba hiyo ambayo Mange anasema pia kwamba alikuwepo na ndo mambo ya hovyo yalifanyika pia kwa Gigy Money na Diamond, lakini ukweli ni kwamba Zuchu alikuwepo na hakuna kibaya chochote kilichofanyika. Kwa hiyo Gigy amepewa onyo kali sana na Alikiba, lakini pia Wasafi hawamwataki tu moja kwa moja, lakini huenda wakamkata kwa namna moja ama nyingine kama akiendelea kufanya anayoyafanya, kwa sababu si mnajua kwamba Diamond na Wasafi wamekuwa wakimsupport sana Gigy kwenye kuna Wasafi Festival, kuna shows mbalimbali Gigy waga anapelekwa na Wasafi. Sasa akiendelea kumchokoza Diamond, sijui kama ataendelea kusurvive katika hii industry ya music, pengine atabaki huko kwenye kiki, trend na vitu vingine vya namna hiyo, lakini kwenye mziki huenda akapotea, kwa sababu Wasafi wanamhurumiaga na kumpatia shows. Nyinyi mmemwona kwenye show gani nyingine Gigy zaidi ya appearance za kwenye clubs na nini, lakini shows amekuwa akipewa sana za Wasafi kabisa. Na sasa hivi naona kila mtu anakuwa against Gigy, kila mtu anagombana na Gigy, kuanzia Mange, Zuchu mpaka Mashalavu chawa wake. Hebu sikiza hapa povu la Masha kwanza lilivyomtoka.
Kufa kama niko hapa mtandaoni, basi hawezi kuchambwa Zuchu. Zuchu ameaga. Gigy, unatakiwa ujue Zuchu ameaga kwao huko Zanzibar, yule mtoto wa Kipemba bibi. Kinachokuuma lo, amekupita mziki, amekupita maendeleo.
Okay.
Nitakutia vitasa wewe. Yaani nitakuzibua. Oya, nitakupiga. Utaka chapati nini? Ye? Kumbe wewe mangamngam. Huyo dada unamuongelea. Sana manyonyo makubwa. Yeah, I know her. As she used to work for me as chawa, not friend.
Wewe kuku, wewe kuku, chakula chako jani.
Basi kindumbwendumbwe ndo kama hiko, huku balaa linaendelea. Wakati huo Simba na Zuchu wanapeana moyo huko kwenye status, wakati kule Mange Kimambi anaendelea kuchambana na watu, halafu huko Gigy anaandamwa na kila mtu. Kiufupi ni kwamba Gigy amekuwa kama Mange Kimambi, yani kila mtu anamwandama yeye. So mambo ndio kama hayo. Mjini wa moto wiki hii, yani mji wa moto hatari. Na mbaya zaidi ni kwamba Mange attacking zake sio za maneno, anachukua picha zako za ovyo anakuposti kwenye app yake, na akijisikia sana anakufungulia ukurasa wa Instagram. Yani anachukua Instagram account anafungua, alafu anaposti picha lako huko, ili hata wakilifunga hilo account kwa sababu ya kuposti picha za utupu wafunge tu. Ukienda sasa hivi kwenye posti zake utaona kuna account imefunguliwa, alafu picha za Masha Love zimepostiwa pale akiwa yuko katika pozi mbaya mbaya hivi. So guys, hii ndo kivumbi ambacho kinaendelea. Mimi sina la ziada. Bye bye.